Wasallam. Amma baad. Kwanza ningependa tujuane kwanza kwa majina. Mimi majina wananiita Abubakar, lakini maarufu zaidi wanaita AbuSharif. Sawa, miongoni mwa walimu wa dawa ambao tunatangaza Uislamu kila mahali, hususan kueneza Injili ya Nabii Muhammad na Yesu Kristo. Naam.
Mimi naitwa Abubakar, pia mwenyeji.
Ni mimi ni Hassan Kasim, miongoni mwa madai ama katika hili grupu ambalo liko hapa Kinango katika harakati za kueneza hii Injili, wenyewe wanasema Wakristo Injili, yani kupiga dawa kuwalingania wenzetu walete katika Uislamu.
Na mimi kwa majina naitwa Umar Abdallah, na kazi yangu ni kazi ya dawa, kulingania watu na kuwaleta katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa majina naitwa Umar Abdallah.
Mimi Thomas.
Thomas.
Opio.
Thomas.
Thomas Opio.
Thomas. Thomas nani?
Opio.
Wakio.
Opio.
Opio.
Oh.
Mashallah. Mashallah. Sasa Bwana Thomas, kwanza haja labda tukumbushane jambo. Wakati Mwenyezi Mungu anapotuleta duniani sisi kama binadamu, ametupatia akili. Hakutufanya kama wanyama, manake wanyama hawajielewi, si ni kweli? Mnyama mbuzi, punda, ng'ombe, yule hajielewi, amenyimwa akili. Anayo akili, si kwamba hana, lakini amepewa akili fulani, lakini kwa kipimo fulani. Sisi binadamu tumepewa akili ya kufahamu na kutenda na kujua hili ni baya na hili ni zuri. Shanielewa? Na wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa ametuumba ametupatia akili, ni kutuonyesha wazi ya kwamba lazima tumtambue yeye kama kuna Mungu, jambo la kwanza, na tutambue ya kwamba yeye hakutuleta duniani kukaa bure bure, ana malengo ametuleta duniani. Shanifahamu? Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatueleza, anasema katika Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shanifahamu? Wa huwa al-azizul ghafur. Ni kwamba Mwenyezi Mungu kwanza ufalme uko katika mikono yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena yeye ameumba uhai na mauti. Hivi vitu viwili vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, uhai na mauti. Allah anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Amefanya hivyo ili kutujaribu ama kututia katika mtihani ya kwamba tutafanya amal nzuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kama vile unachukua mtoto wako unampeleka shule. Lengo la kumpeleka shule sio kitu kingine, ni kwamba mtoto yule asome apate elimu ya manufaa.
Naam.
Lakini pindi utakapompeleka mtoto wako shule, akija anakuja na zero, wewe mzazi hutoridhika wala hutosikia raha, si kweli? Lazima utakuwa unaudhika katika roho. Mtoto wangu nimempeleka shule kwenda kujua ama kwenda kufahamu na ujuzi na kitu kinamsaidia mbele, lakini akienda asomi, hasa mzazi anakasirika. Lakini mtoto akija anakuja na ripoti yake nzuri, lazima mzazi unakuwa na raha, mtoto wangu kumbe anajaribu kujitengenezea maisha ya baadaye mazuri. Sasa ni vile Mwenyezi Mungu pia ametuleta duniani, hakutuleta tukae bure, ametuleta tufanye yale ambayo yatamridhisha. Na ili sasa ujue hili litamridhisha Mungu, lazima ufahamu tutapitia njia gani, si ni kweli? Ndio Mwenyezi Mungu katika njia sasa akaleta dini. Unielewa? Lengo la kuleta dini ni kwa ajili ya kumfahamisha huyu mwanadamu njia sahihi ambayo akifika kwake Mwenyezi Mungu ataridhiwa na yeye. Lakini kukiwa atafata njia sio sahihi, lazima kwa Mungu atakwenda hakuna kitu. Si ni kweli? Sasa basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta dini, na hii dini akailetea manabii. Shanifahamu? Manabii wote unaowaona duniani, hakuna nabii aliyekuja akasema huyu mzuri, huyu nitamfuata, huyu ni mbaya, huyu siwezi mfuata. Kila nabii aliyokuja duniani Alikuja akapeana mwongozo ule ule wa yule aliyeondoka. Ushanifahamu? Na kuna watu wanauliza maswali, wanasema mbona kipindi cha huyu na yule aliyokuja, kwa nini imekuwaje kuwaje huyu mpaka akawa yuko hivi? Yaani wanasema kulingamana na ule wakati, ile miaka imepita. Miaka ikipita, lengo la Mungu kuleta nabii mwingine baada ya nabii mwingine. Hapa katikati kuna wanadamu huwa wanapotea. Ushanifahamu? New generations zinatokezea baadaye. Sasa kama hakuna nabii tayari wale wengine wamepita na nabii wao, alafu hawa wamekosa mwelekeo, ndio Mungu analeta nabii kuwarejesha wale ambao wamepotea. Lakini kila anayekuja analeta mwongozo ule ule. Ndio Mwenyezi Mungu akawa anasema kwa Qur'ani, sisi Waislamu Allah anatueleza katika Qur'ani, Allah anasema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah, wote tumewaamini, wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wa rusulihi la nufariqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Yani sisi Mwenyezi Mungu anasema sisi Waislamu tumeletewa mwongozo, tunawaamini manabii kwa sababu manabii wote ni wa Mwenyezi Mungu. Tunaamini vitabu Taurati, Injili, Zaburi na Qur'an, vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Tunaamini malaika ni wa Mwenyezi Mungu, malaika wako pale popote, ushanifahamu? Na tunamwamini yeye Mwenyezi Mungu, la nufariku baina ahadin min rusuli, hatuwafarikishi tukasema huyu mzuri, huyu mbaya, huyu a, wote tunaweka katika njia moja, ingawa sasa wametofautiana katika level. Umeelewa? Wametofautiana katika level. Yule yuko yule, kuna mkubwa wake kama tu rais, governor, mbunge, kansela hivyo. Na manabii pia waliletwa hivyo hivyo daraja zao. Unanifahamu? Kuna yule aliletwa kwa jamaa yake, kwa jamaa tu familia. Kuna yule aliletwa kwa mji. Unaona, kama Musa alipelekwa kwa Firaun, ingawaje kwa Bani Israeli, lakini hususan kwa Firaun, kwa sababu anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu mwenyewe. Yesu akaletwa kwa wana wa Israeli, ingawaje katika dunia hivi sasa wanasema Yesu ameletwa kwa dunia mzima. Hakuna Yesu. Ukisoma katika maandiko mathalan, mfano ukisoma katika Matthew chapter 28, chapter 15 verse 28, 15 20 21 ngapi ile? Imenitoka hiyo aya. Yesu anasema sikutumwa ila kondoo waliopotea.
15
15 21. Matthew 15 chapter 21.
24
Ndiyo.
Ushanifahamu?
Matthew 10, 5, 6 na Matthew 15, 24.
15 21.
15:24 hiyo
Unaona hiyo inaeleza Yesu mwenyewe alituma kwa Waisraeli. Ukisoma katika wanasema Act of Apostles, yeah, Acts of Apostles, Matendo ya Mitume, si ndio?
ni act.
2 chapter 2 verse 22 inaeleza hivyo hivyo. Unanifahamu? Mungu alimchagua Yesu kwa wana wa Israeli. Katika maandiko mengi inaeleza, unaona, chapter 2 verse 22.
He answered, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel."
Sheep of Israel. Unaona?
Sikutuma kwa wanakondoo 12 waliopotea wa Bani Israeli.
Just Israelites. Ushafahamu? Kwa Waisraeli pekee. Lakini sasa wanaeleza kwamba Yesu ametuma ulimwengu mzima, Yesu ametuma ulimwengu, hakuna. Hiyo ni ile kwa sababu mtu anatafuta mapato yake ya dunia, lakini hataki kumwambia mtu ukweli, ukweli ndio huu. Umenielewa? Sasa Waislamu tunaamini ya kwamba Mungu ameleta mitume katika daraja zao. Hawa kwa familia, hawa ni kwa ukoo, hawa ni kwa mji, hawa ni kwa watu.
Ndio nikamata kwa mfano nayo
Ushaona?
Kwa mfano
5 to
Ushafahamu? Matthew chapter
5, 10, 5 to
iko wapi?
But go thou to the lost sheep of the house of Israel, and preach if you go show you the kingdom of heaven and have heart. Instead of Jesus sent out, charging them to go nowhere somewhere.
Sawa, iko sawa. Iko sawa tu. Ushafahamu? Ukitaka maandiko pia nitakupa uende ukaangalie. Ukachukue ukaangalie katika Bible utazipata hizo ambazo tunazizungumzia. Ushafahamu? Kwa hiyo hao mitume ndio Mungu aliwatuma akawaelekeza juu ya wao kuwafundisha watu wa Mungu katika kuijua ile njia ya Mungu sahihi. Na kitu kingine ni kwamba watu wanapotoshwa.
Ukweli ni watu wanapotoshwa. Haiwezekani Mungu akamtuma mathalan Nabii Muhammad akamwambia nenda kawafundishe Waislamu kuna kusali sala tano 5 times per day, kuanzia asubuhi baridi baridi hiyo mpaka usiku ishai. Mtu anaacha biashara yake, anaenda anashika maji, unaona vitu kama hizo, inaenda 5 times per day mpaka whole week inaenda. Hiyo ndio maisha, maisha ndio hivyo. Alafu huyo huyo Mungu huyo huyo amtume Yesu Kristo amwambie nenda kawaambie watu wafanye ibada Jumamosi au wengine Jumapili, alafu hizo siku zingine ukae idle. Haiwezekani. Unanifahamu? Yesu mwenyewe alizungumza akasema inapasa kumwabudu Mwenyezi Mungu siku zote. Hiyo kauli Yesu alizungumza. Unanifahamu? Kwa hiyo haiwezekani Mwenyezi Mungu akawagawanya manabii kupitia watu wao ya kwamba hawa wafuate hivi, hawa wafuate hivi. Hakuna. Isipokuwa wote wako katika njia moja, msururu mmoja, ila tu katika njia ambazo kwamba wao walipewa juu ya ibada zao ndio kidogo zimetofautiana. For example, sisi tumepewa tunasali sala tano per day. Musa, watu wake Musa walikuwa na kibri, jeuri, na walikuwa na power nyingine mbaya. Unaona? Kingdom yao ilikuwa ni kutoka kwa Firaun. Sasa Mungu akawaangalia akaona hawa nikiwapatia sala nyingi hawawezi, tayari wako hivi, nikiwapatia sala nyingi zaidi hawatoweza hawa. Akasema hawa sasa mimi nitawapatia sala ngapi? Mbili. Asubuhi wakiamka ibada kama vile tunasali asubuhi, na jioni kabla hawajalala wasali sala mbili pekee, lakini ziliwashinda. Unaona eh? Wengine wakakubali kufuata, wengine wakaasi, kama vile tu sasa watu wanaambiwa wasali sala tano, wengine wanafuata, wengine wanakataa. Unaona? Ndio binadamu vile walivyo, wametofautiana. Anyway, Mwenyezi Mungu akawa sasa amefanya shughuli hiyo kwa ajili ya watu wapate mwongozo. Na Mungu hajaleta duniani dini tofauti. Hizi tumezitengenezea sisi. Unafahamu? Ila tu katika Uislamu ni dini ambayo Mungu kaileta. Ukisoma katika Quran chapter 5 verse 3 inasema hivyo hivyo. Ukisoma Quran chapter 22 verse 78 ni hiyo hiyo. Ukisoma Quran chapter 43 verse 13 hivyo hivyo. Ukisoma Quran chapter 2 verse 285 ni hiyo hiyo. Yaani zote zinakwenda 6 162 626 6 126 bado ni hiyo hiyo. Sasa zote zinakwenda kuonyesha ya kwamba Mungu alileta dini ambayo si nyingine ni Uislamu. Sasa basi, ili upate kujua siri inakuja kutoboka. Shanifahamu? Siri inakuja kutoboka hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta manabii akawapatia na mwongozo. Sasa huu mwongozo huu ndio utajua siri iko wapi. For example, Musa amepewa Taurati, wanaita Torah, si ndio? Yesu Nabii Isa ambao Wakristo wanamuita Yesu, Jesus the son of Mary, alipewa Injili, gospel. Wengine wanasema good news. Sawa? Alipewa Injili. Muhammad akapewa Qur'an. Hizi vitabu tatu, wachana na Zaburi. Iweke kando kwanza kwa sababu watu hawampigii sana huyu. Unaona? Tuje hapa kwa Muhammad, Musa na Yesu. These three guys. Hawa wote ukisoma katika vitabu vyao vyote vinafundisha njia moja na mwelekeo mmoja. Muhammad anasema Mungu ni mmoja. Hata manabii wengine wanasema Mungu mmoja. Yesu alipokuja akataja Mungu mmoja. Musa akataja Mungu mmoja kwanza. Sawa? Ibada ukisoma katika mafundisho ya Qur'an, ibada Mwenyezi Mungu alifundisha watu wasali. Na ibada ya kusali, unaona hii kichwa hii, peleka chini. Iswali chini. Unanifahamu? Kwa nini peleke chini kichwa? Kwa sababu moja. Mwili wa mwanadamu akikatwa mkono ataishi, si ni kweli? Mwanadamu akikatwa mguu ataishi, si ni kweli? Mwanadamu akitolewa jicho bado ataishi, si ni kweli? Lakini mwanadamu toa kichwa, kwisha huyu, si ni kweli? Sasa hii kichwa hii ndio Mungu anataka fanya nini? Pige chini umwabudu, kwa sababu hii ndio kila kitu. Unanifahamu? Sasa hii kichwa ndio Mwenyezi Mungu alipoamrisha watu wapeleke kichwa chini kusali. Katika Qur'an.
Mungu ameamrisha watu kusali, kupeleka kichwa chini. Shanifahamu? Ukisoma katika Qur'ani Suratul Fath, sura 28, 48 29, 48 chapter 29 Qur'an anasema hivyo hivyo. Quran chapter 22 verse 77 Mungu anasema hivyo hivyo. Unanifahamu? Kwa hiyo Mungu anaamrisha hiki kichwa tupeleke kichwa chini. Na Nabii Isa, yani Yesu Kristo alipokuja pia alitangaza watu wasujudu, chukua hiki kichwa peleka chini. Ushanifahamu? Na Yesu kuna siku aliingia katika hekalu. Imeandikwa hekalu kwenye Bible. Ingaje sisi tunajua hekalu ni moja ambayo alijenga Nabii Suleiman na ni msikiti. Ile wanaita hekalu lakini ni masjid. Kwa sababu ukisoma katika Ufunuo chapter 11 verse 1 inaambiwa ndani ya hekalu watu wanasujudu. Na msikitini sisi tunasujudu. Unafahamu? Yesu aliingia hekaluni akatoa kila kitu. Unafahamu? Chapter 21 verse 12. Yesu aliingia ndani ya hekalu akatoa kila kitu. Akasema hii nyumba ni nyumba ya sala. Nyinyi mmeifanya nyumba la kuuza na kununua. Akatoa kila kitu. Ndani kulibaki hivi carpet. Kwa hiyo ibada ambayo inafanywa pale, Yesu akasema mkitaka kumwabudu Mungu ni sharti kupeleka kichwa chini. Matthew chapter 4 verse 10. Yesu anasema pelekeni kichwa chini mumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Na ndio Waislamu wanafanya. Na nifahamu vizuri. Na ndipo pale kwenye nyumba akatoa kila kitu, akasema lazima hiyo nyumba ya sala. Ukisoma katika Bible chapter 22 verse 9, 22 verse 9, kama si 22 21 verse 9, inasema kila atakayefuata Bible lazima asujudu, lazima ukiwa unafuata Bible. Unafahamu? Sasa hii ndio sheria ambayo Mungu alileta katika ibada. Nabii Isa, Nabii Musa, Moses pia alienda chini kumsujudia Mungu, peleka kichwa chini. Na hiyo ndiyo sheria. Ndipo pale Yesu akasema mkitaka kusali salini hivi, Matthew chapter 6 verse 9. Yesu anasema mkitaka kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Mapenzi yanatimizwa mbinguni na duniani ni kusali. Na kusali ni kupeleka hiki kichwa chini. Kama chini watu wanapeleka kichwa chini kusali kumwabudu Mungu, lazima malaika pia wanafanya hivyo. Sasa ukirudi katika Ufunuo Revelation chapter 11, ukiwa unasoma hizo verses utakwenda kukuta malaika pia wao wanamsujudia Mwenyezi Mungu mbinguni, wanapeleka kichwa chini wakimsujudia Mungu katika ufalme, katika kiti chake cha enzi. Unaona? Hiyo alitufundisha Bwana Yesu Kristo. Ushanifahamu? Kitu kingine ambayo hiyo na kuonyesha zile matendo ambazo inifanya mpaka mtu unajua kama huyu ni dini gani. Ushanielewa vizuri? For example, Waislamu wanapenda kuvaa kanzu hizi. Sawa? Kanzu majority katika dunia ni Waislamu ndio wanavaa. Ingaje baadhi ya Wakristo pia wanavaa, lakini ya Wakristo chunguza, Wakristo iko na kamba kamba humu wanaifunga. Sawa, iko tofauti. Ile inaitwa maxi. Sawa? Sio kanzu, inaitwa maxi. Ile kanzu wanavaa. Wanavaa Waluya katika kanisa zao, utaona wamevaa Legio Maria wanavaa.
Legion Maria.
Lakini ziangalie zile zao utazikuta zilikuwa na kamba wanafungaga. Lakini kanzu ni plain ile Bwana Yesu alivaa. Nafahamu Yesu anasema ukisoma katika Luke chapter 3 verse 11, Yesu anasema chukua kanzu moja mpatie mwenzio kama we hauna, kama mwenzio hana. Ukisoma katika Matendo, Kumbukumbu la Torati, Walawi, Leviticus, wanaambiwa mavazi matakatifu yakatajwa. Unavaa suruali kwanza, unavaa kanzu, unavaa kofia, unavaa kilemba yako. Hizi zote ni mavazi matakatifu yalitajwa katika Bible. Ushanifahamu? Kwa hiyo ilikuwa ni kueleza kwamba pia mavazi Mungu alisema tuvae mavazi aina gani. Na ndio maana unakuta Muislamu especially Fridays. Friday utakuta kila Muislamu amevaa kanzu. Wacha hizi siku zingine kwa sababu labda kwa sababu ya busy na nini, mtu anakimbia huku na huku, si ndio? Lakini Friday mtu anajua leo ni siku kubwa, ni siku ya Idi kwake. Ni siku kubwa. Na Mungu alisema ikifika Idi, ikifika Ijumaa, wacheni biashara saa 5 zile, ikiadhiniwa watu Allahu Akbar, Allahu Akbar, wacheni biashara, nendeni mkamtukuze Mwenyezi Mungu. Unanifahamu vizuri? Kwa hiyo hiyo ni Mwenyezi Mungu alituwekea sisi kama binadamu.
Ili ndio mwongozo wetu, tujue hiki ni sawa, hiki sio sawa. Mungu akatuwekea mpaka sikukuu. Sikukuu Wakristo wanasherehekea Christmas. Christmas kwa Bible hakuna, lakini Idi ya Waislamu kwa Biblia, kwa Bible iko. Mungu anasema sherekeeni Idi, tena mkule nyinyi na watoto wenu, wake wajane, mayatima, mtu akipita barabara pia huyo huyo sherekea naye, muite ukisherekea naye. Unaona? Kwa hiyo hakuna kitu Mungu aliacha mpaka kwa vitabu. Ni sisi tu kufuata. Sasa wale wenye wanaongoza ndio wanaopotosha watu, hawaambii ule ukweli. Kitu kingine, ishara za kuonyesha kwamba njia sahihi ni gani. Mungu alitufundisha kupitia manabii. Musa aliwatawadha wanafunzi, aliweka maji ya birika kwa birika.
Yesu.
Musa aliweka birika, birika sijui lilikuwa la matope sijui la shaba, kisha akawaambia wana wa Israeli, hili limewekwa mahususan kwa ajili ya kutawadha. Biblia ukiuliza kutawadha nini, nakwambia kutawadha ni kitendo kabla hujasali, unaoshaosha mikono, miguu. Unaona? Yesu alipokuja naye, kwa sababu amemwona Musa na akasema mimi sikuja kuipinga Taurati ya Musa, nimekuja kufuata Taurati. Yesu akawafundisha wanafunzi wake kutawadha, kuosha miguu, mikono, kichwa. Unaona? Na Muhammad alipokuja na yeye, kwa sababu ile ni sheria ya Mungu anajua, na yeye pia kafundisha hivyo hivyo. Ukisoma katika Qur'an, Suratul Maida sura ya 5 aya yake ya ngapi? Ya 6. Unaona? Mungu alifundisha kutawadha. Before you enter to the prayer, you cross, sijui wanasema cross what? Sijui.
Take ablution.
Ablution eh? Unatawadha. Unanifahamu vizuri? Kwa hiyo hiki ni mambo ambayo yalielezwa kuonyesha kwamba ukiangalia kwa undani unakuta hii kutawadha, sijui makazo, sijui kusujudu, sijui nini, sijui mpaka masheria, yani kila kitu Mungu ameweka, utajua wazi hapa lazima kuna jambo. Lakini ukitaka kwenda kuuliza sasa kwenye mapasta, wachungaji au makadri, mapasisi, manini wote hao, ukianza kuuliza tu wakwambia wewe ushaingiwa na mashetani wa Kiislamu, kwa hiyo tutakuombea. Kwa nini wakuombea? Kwa sababu ushaona ukweli. Kweli. Ushanifahamu ndugu yangu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hajaleta dini mbili. Bible inasema Mungu alileta
Yes.
oh, afwan, sawa. Mungu katika Bible Waefeso 4:5, Ephesians chapter 4 verse 5.
5.
Mungu anasema alileta, yeye ni mmoja na alileta imani moja tu. Hakuna imani nyingine. Hizi zingine ni za kubuniwa buniwa tu, watu wanajitengenezea. Sasa cha ajabu sasa, mfano wewe unaitwa nani nimesema?
Thomas.
Thomas. Thomas inaweza kuwa dini ya mtu. Ukifikiria, ukiimagine katika akili, inaweza kuwa ikageuka ikawa dini. Nauliza tu.
Au kama inaweza kuwa dini Thomas. Sidhani.
Haiwezi.
Kwa sababu gani?
Does it make sense? Dini jina ya Thomas igeuke iwe nini? Dini.
Somebody's name.
Katika Bible Yesu aliitwa, ukisoma katika Matthew chapter
1.
1 verse 16, Jesus aliitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo alipewa majina mangapi? Mawili. Yesu Kristo. Kristo ni jina kapewa Yesu Kristo. Sawa? Inawezekana vipi iwe dini yake ni Kristo na jina yake ni Kristo? Si kama unanielewa? Yaani jina yake ni Kristo, kisha dini yake igeuke iwe ndio jina yake, dini yake iwe Kristo. Mimi naitwa Abubakar, alafu ibadilike dini yangu iwe ni Abubakar. Unafahamu? Hivyo ndio walifanya. Na ukiuliza sana wanakwambia kwa sababu ni wafuasi wa Yesu Kristo, ndio maana tukawaita Wakristo. Sasa vipi jina ya mtu igeuke dini? Unanifahamu? Ndio watu wanaitwa Wakristo, Wakristo ati kwa sababu ni wafuasi wa Kristo. Hakuna Mkristo anayemfuata Yesu dunia hii, hakuna. Yesu alisema, ukisoma katika Luke 4:16, sawa? Luke chapter 4 verse 14 mpaka 16, Luke chapter 4 verse 44. Shanifahamu? Hizo zote zinaeleza Yesu alienda kwenye synagogue. Synagogue ni masjid, msikiti. Ndio maana katika msikiti huwezi kukuta msikitini kitu kidogo. Unajua kuna vitu ni lazima ujaji katika brain yako pia. Kwa mfano, Musa alienda kwenye mlima Sinai kule kwenda kupokea Torati.
Alipofika kule Mungu akamwambia toa viatu vyako, unakuja kwangu kwa nini na umevaa viatu kwa mguu?
Naam.
Unafahamu? Musa akatoa viatu. Ndio akafika hapo kwa hiyo sehemu Mungu amemwekea ya kupokea amri 10, si ndio? Kupokea Taurati. Kwa nini Mungu akamwamrisha atoe viatu? Kwa sababu lazima kwenye viatu amebeba takataka. Ndio unakuta Muislamu akija msikitini anavua viatu anaingia msikitini kwa sababu anajua hii ni nyumba takatifu ya Mungu. Ushafahamu? Same as that, angalia kanisani. Mtu na mikojo mikojo yake amekanyaga huko choo nini kila kitu vya ng'ombe nini, anakuja anaingia kwa nyumba ya Mungu. Why? Uingie kwa nyumba ya Mungu na viatu.
Viatu vichafu ya mwenyewe
Na
Kike na kiume yote pia wanaingia.
mchafu.
Alafu sasa ukimuuliza huyo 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 ukimuuliza, sasa ukiingia na viatu kwa nyumba ya Mungu kwa kitanda chako unapanda nazo, anakwambia hai, wewe umesikiana nani mtu anapanda na viatu kwa kitanda?
Wacha kitanda, sitting room tu.
Unaona? Kuna wengine sitting room, nyumba zingine za matope matope. Na nasema kitanda. Sana kitanda ndio muhimu, hakuna mahali kitanda kinapandiwa na viatu, hakuna. Labda pengine mtu ni mlevi, amelewalewa puru akajisahau buru akajilaza, lakini akiamka akiwa yuko fresh anakuta ai, kumbe nimevaa. Unaona eh? Anatoa viatu. Sasa inawezekana vipi kwa kitanda? Kwa sababu unajua hivi viatu vichafu vinabebaga uchafu, uvitoe kwa kitanda ulale bila viatu, kisha kwa nyumba Mungu ingie nazo. Unaona sasa vitu kama hizi ni lazima mtu apime katika akili. Ndio maana nikakwambia dini ya Uislamu, dini ambayo inaonyesha uwazi kabisa, iko wazi peupe. Na cha ajabu katika Uislamu, ukijaribu kuzungumza kitu hakijaandikwa utashangaa. Ati oh, Muhammad alinikujia akanipatia embe, ili embe akasema atakayekula atabarikiwa. Utakula fimbo nyingi sana brother. Lakini kanisani ile wanaita a faith without questions, imani ambayo haina maswali. Ukristo ni imani isiyokuwa na maswali. Ukijaribu kuuliza utakiona cha mtamakuni. Ukiambiwa Yesu alikuja na embe, ndio. Yesu alinitokea usiku, ndio. Yesu alikuja tukatembea na yeye, ndio. Yesu alikuwa dereva kwa basi yetu, ndio. Yaani wewe kazi yako ni ndio. Hakuna kusema hapana, kwa nini, hakuna. Lakini kwa Uislamu ukijaribu, ndugu yangu, utajishangaa. Kwa sababu ni dini iko straight. Kwa nini utuletee kitu kingine ambacho hakiko na tunajua kabisa hakuna? Unafahamu? Lakini kwa Ukristo, yani kila kitu ni sawa, kila kitu ni sawa. Ndio watu wanapotezwa hivyo. Shanifahamu brother? Kwa hiyo inshallah huu ndio ukweli. Uislamu ni dini ya Mungu ambayo ni dini kailetwa kwa manabii, na manabii wote walikuwa ni Waislamu. Asikudanganye mtu. Mtu ambaye sisi hatumkubali ni mtu huyu mmoja ambaye sasa huyo ndio msingi wa Ukristo, wanamuita Paulo. Paulo sisi katika imani ya Uislamu sio mtume wa Mungu yule. Haiwezekani mtume akaja kapinga mtume. Sema mimi, ukisoma katika Matendo ya Mitume chapter 26 verse 9, asema mimi sikuja kumfuata Yesu, nimekuja kumpinga. Sasa umekuja kumpinga na wewe na yule ni nabii, na wewe ni nabii. Unampinga nabii. Huyo nabii wa kweli? Haiwezekani. Yule ni nabii na wewe umesema umetumwa ni nabii.
Na mmetoka na kutoka Mungu.
Kisha uje umwambie huyu simfuate, huyu nampinga.
Na Yesu alisema amekuja kuwakubali wote.
Unaona sasa? Sasa hili ni tatizo ambalo ndio maana Waislamu hawamkubali Paulo. Shanifahamu? Tena ukisoma katika Wakorinto 4:14, yeye ndiye mimi ndio niliwazaa nyinyi katika Ukristo. Wakorinto chapter 4 verse 14 utazipata hizo habari zake.
Si yeye ndiye aliwaita Kristo Antiokia huko.
Yeye ndiye aliwaita watu wa Kristo. Shanifahamu? Kwa hiyo sisi Waislamu hatumkubali kwa sababu anakwenda against na mafundisho ya Mungu pamoja na Yesu Kristo. Haiwezekani ukawaambia watu duniani, hapa duniani wewe utakachopata kula, kila kitu wewe kula, hata kama nyama za binadamu amechinjwa wewe fanya nini? Kula. Haiwezekani brother. Mwanadamu utamkula vipi? Yeye Paulo anasema kila kinachouzwa wewe fanya nini?
Sokoni.
Pakia brother. Hiyo haiwezekani.
Ndio maana Muislamu hamkubali Paulo, na kuna maneno mengi sana Paulo aliyazungumza, mara huku anamuita Mwenyezi Mungu mpumbavu. Alimuita mpaka Mungu mpumbavu. Mungu umuite mpumbavu brother. Hiyo ni mistake kubwa sana. Mistake kubwa sana. Ndio maana Waislamu hawamkubali Paulo. Kwa hiyo ukweli ndio huu kaka, na Uislamu ni dini ya Mungu. Na ndugu yangu, ukiamua kufuata Uislamu usiangalie Waislamu. Waislamu wametofautiana kidogo katika hali ya mawazo na fikra na maisha. Shanifahamu, mwingine anaamua mimi maisha yangu bana, wacha niishi tu kidini dini, lakini potelea mbali kile kitu nitakachopata mimi nakula, kama Paulo alivyosema. Usimfuate pengine yeye ni mlevi, ukamwona analewalewa ukasema huu ndio Uislamu. Fuata dini inasema nini. Tunafahamu ndugu yangu. Ngoja ishe adhana. Allahu akbar, Allahu akbar. Tuna dakika ngapi? Dakika ngapi?
Naam, 31.
31.